Siku ya jana kumeshuhudiwa michezo mbalimbali ambayo inahusisha michuano ya UEFA Champions League. Bahati mbaya sana ni kwamba klabu ya Liverpool wao wamejikuta wakiangukia pua tena wakipigwa kipigo kikubwa cha magoli 4-1, na klabu ambayo imewashikisha adabu ni klabu ya Napoli. Katika michezo mingine ambayo imechezwa siku ya jana, Ajax wao wakawa wamefanikiwa kushinda kwa magoli 4-0 dhidi ya Rangers, lakini pia Atletico Madrid wao wakawa wameibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya FC Porto ya taifa la Ureno, wakati Club Brugge wao kutoka taifa la Ubelgiji wakishinda Bayer Leverkusen kwa goli 1-0, lakini pia Inter Milan wao wakiangukia pua tena wakiwa nyumbani kabisa baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka katika klabu ya Bayern Munich. Lakini pia katika upande wa kundi D, Tottenham Hotspur yeye akawa amemshindilia mtu goli 2-0 klabu ya Marseille ya taifa la Ufaransa. Hicho ndicho ambacho kimetokea siku ya jana katika michuano hiyo ya UEFA Champions League, ikiwa ni mwanzo mwanzo kabisa huko mwa ligi hii, ambapo sasa Liverpool wameonekana kutengeneza gumzo zaidi mara baada ya kukubali kichapo hicho, wengi wakiendelea kutafakari kuhusiana na hatma yao sasa. Katika ligi kuu ya Uingereza kule wanasuasua, lakini pia huku nako wameendelea kusuasua. Nini hatma yao? Vipi kuhusiana na Jurgen Klopp? Ana maisha marefu Liverpool, wao wataendelea kumvumilia ama na wao watayafanya yale yale ya Chelsea? Mimi na wewe hatujui, tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana, na kazi yetu ni kukujuza, sisi tutakujuza. Na kukumbusha usisahau kubeti na Bukibets, ambapo unapata mpaka bonus ya asilimia 50 kwa dau la beti yako ya kwanza kama free bet. Lakini pia usisahau kwamba kuna jackpot ya EPL kila mwisho wa wiki. Kwa shilingi yako 300 tu unajishindia mpaka shilingi milioni 1. Unasubiri nini sasa? Ebane, Bukibets, miliki mchezo.